Salamu alaikum. Kisa nakitoa huyu Sheikh kutoka kwa mkoshaji maiti mwanamke. Anasema aliitwa mara moja kukosha maiti yani. Alipoletwa ile maiti wakataka kumnyanyua sasa kuweka sehemu ya kuwekwa ile ya kukoshea ile. Walishindwa kumnyanyua, walikuwa wanawake sita. Wanajua kwamba huyu maiti alikuwa si mnene yani. Subhanallah. Itabidi wamkoshee pale pale. Sasa wakati ule mkoshaji akaanza anajua tena, akachukua maji anaanza kumtia udhu, kumwanzisha katika, akaona mikono yake imebana kwenye ile maghsala. Subhanallah. Akamwambia huyu hajafariki, huyu maiti hai. Wale wakasema la, huyu kishafariki, ripoti ya hospitali ipo hapa. Akasema la, siwezi kumkosha mpaka aletwe daktari hapa kuhakikisha tena. Akaja daktari akahakikisha kwamba maiti. Subhanallah. Yule mkoshaji akamwambia mimi siwezi kukosha, nitakaa mbali pembeni, nitakufahamisheni, mkosheni wenyewe. Walikuwa watoto wake pale wapo na ndugu zake, wanamkosha wao, yeye anawafahamisha. Kuna mtoto wake mmoja mkubwa aliathirika kidogo, hakutaka kushirikiana nao pale, akakaa pembeni, akakaa chini ya yule mkoshaji. Sasa yule mkoshaji akamuuliza huyu mtoto wake, akamwambia nini kisa cha mama yenu? Akataa kwanza kumwambia. Halafu akamhadithia, akamwambia mama yetu alikuwa hodari, alikuwa hodari kwetu sisi, akisali, akifunga, lakini alikuwa na kitu kidogo basi, kidogo sana anavyoona yeye yani. Kitu gani hicho kidogo? Akasema alikuwa na ghiba na namima, kusema watu na kufitinisha watu. Subhanallah. Vipi hivyo? Anasema alikuwa mara nyingine akisikia hizi sherehe au harusi, japo hajaalikwa yeye anakwenda zaidi, akisikia kwamba kuna wanawake hawasikilizani, kuna wapo ndani yake kuna watu hawasikilizani, anakwenda anamtia maneno huyu fulani kakwambia hivi na hivi, halafu anamwendea yule wa pili anamwambia fulani kakwambia hivi na hivi. Subhanallah. Akirudi nyumbani anafurahi. Wale watoto wake wanamkataza mama yao, wanamwambia mama, si vizuri hivyo, usifanye hivyo, haijuzu. Subhanallah. Yule mama mtu anamwambia haikuhusu ninyi. Ilikuwa akiendelea hivyo muda mrefu yani. Mwisho wale watoto wakamwambia wazee wakamwambia sisi bora tuhame hapa, tushakuwa tuna jina baya. Yule mama mtu akasema hatuhami hapa, inahusu nini yani? Na nyinyi haikuhusuni. Nani atanihesabu mimi? Wakamwambia Mwenyezi Mungu atakuhesabu wewe kwa yale unayofanya.